Mwadhimishe tu huyu Mungu wa mbinguni. Anastahili heshima. Anastahili heshima. Imagine alivyokuvusha kwenye ile ajali. Imagine alivyokuamsha leo. Hebu fikiria tu matendo makuu yake ambayo ameyadhihirisha kwako tangu tuanze mwaka na leo tarehe hii. Oh, ni Bwana. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. We give you all the glory, King of Kings. We thank you. We bless your holy name. Yes, Lord, we celebrate you. We worship you. Sante kwa sababu hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Hebu mtolee Bwana sadaka ya vigeregere, sadaka ya makofi na vigeregere, sadaka ya makofi mengi na vigeregere. Amen, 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 amen. Unaweza uketi mahali ulipo. Tunakukaribisha tena wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao popote pale ulipo. Mungu akubariki kwa kuchagua madhabahu hii ya CCT Chaplains Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunakukaribisha, wewe ni rafiki yetu, hatutakuchukulia hivi hivi. Wewe ni mtu wa heshima sana. Na nikukaribishe pia kama ambavyo tumetangaziwa na katibu, ibada zilizoko mbele yetu ziko ibada nyingi, lakini zimejawa na nguvu ya Mungu. Mungu yupo kutuhudumia. Bwana asifiwe. Nikusihi kesho kutwa ambayo ni Tuesday, Jumanne, kuanzia saa 1 uwe pale kanisani na tuwe na ibada kwa pamoja. Sio ibada ya watu fulani, ni usiku mtakatifu. Sema amen. Bwana asifiwe. Wangapi hawajawahi kuja kwenye ibada ya kuanzia saa 1 jioni pale kanisani? Mikono juu, acha nione watu waaminifu. Kuna waaminifu kumbe. Bwana asifiwe. Sasa niwakaribishe nyote tuwe na hiyo ibada, lakini Jumatano kama ambavyo tumeambiwa ni ibada ya Christmas. Ni wasihi tufike na Bwana yuko tayari kutuhudumia kuanzia hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ni waombe tujipange kwa ajili ya ibada hizo. Ziko ibada za Jumapili tarehe 29, lakini kumbuka tutakuwa na usiku wa nusu mkesha mahali hapa, na sisi sote tarehe 31 patakuwa packed mahali hapa, na tuna waimbaji kadhaa wamekwisha kuconfirm kuwa mahali hapa. Ni waombe wana USSF, wana CCT na wasio wana CCT, tunakuja hapa kuaga mwaka na tutaweza kukaribisha mwaka tarehe 1. Karibuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapo tutaweza kupokea thimu yetu ya mwaka ambayo tutaweza kutembea nayo. Kwa hivyo niwakaribishe kule juu, ninawaona nyote na hapa chini. Kwa hivyo katika ibada hizo tuwaalike na marafiki zetu ili kwamba Mungu atuhudumie katika ibada hizo. Huna haja ya kukaa nyumbani, njoo tukutane na Bwana mahali hapa katika ibada zetu zote tutakazokuwa nazo. Nimesikia kama kuna mtu ameuliza anahitaji ubatizo wa watoto, na mtu yeyote hata kama sio mtoto, tarehe 26 karibuni kwa ajili ya ibada hiyo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwambie jirani, mimi huwa sikai karibu na watu wasiosema ameni ibadani. Kwa hivyo nitakuhama. Malizia na huo ujumbe. Haleluya. Sasa ukihamwa na mkeo au mmeo au mchumba wako au rafiki yako, piga keyboard mwenzako. Bwana asifiwe. Kuna mmoja amerudia tena kutokusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I can hear you. Ni wakaribishe katika somo ambalo linasema ruhusu mpango wa Mungu maishani mwako. Ruhusu mpango wa Mungu maishani mwako. Luka sura ya kwanza ambayo kabla sijasoma, mheshimiwa kiongozi wa liturujia, Mungu akubariki sana. Amen. Mheshimiwa, unajua mimi profesa wangu ni mwinjilisti Malali wa liturujia. Kwa hivyo kama na wewe umepita mikononi mwake uko sawa sawa. Makofi kwa Profesa Malali. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Luka sura ya kwanza, ule mstari tumesomewa 39, lakini natamani tuanzie 36 ambayo inasema hivi. Tuanzie 35, sorry, 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamme katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwambia Elizabeth. Ikawa Elizabeth akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Moyo wangu ukamwadhimisha Bwana, kama ambavyo Mariamu anasema maneno mahali pale chini. Maneno haya ndugu zangu, Luka mwinjili anapoyaandika maneno haya, ameyaandika katika kukusanya taarifa kwa ufasaha na kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na moja ya habari anayoanza nayo ni ujio, majilio ya Yesu Kristo, mfalme aliyetabiriwa ya kwamba angekuja, na process yake tunaiona namna ambavyo iliendelea, na katika kufanyika process hii kuna mambo ambayo kibinadamu yasingekuwa rahisi kupokelewa. Sasa habari tunayokutana nayo ni habari ya baba ambaye huko juu ukisoma anaitwa Zakaria na mke wake Elizabeth, ambao waliishi kwa muda mrefu bila kubarikiwa na mtoto au watoto. Na Mungu akawa amefanya jambo ambalo Zakaria akapokea ujumbe kutoka kwa Bwana kupitia malaika, akasema naye, na aliposema naye mambo yalitokea. Elizabeth katika mwezi wa 6 akiwa mjamzito, malaika anamtokea tena Mariamu, anamwambia ujumbe ambao ulikuwa ni wa kipekee. Bwana asifiwe. Ulishawahi kusikia ujumbe wa kipekee? Unajua unaweza ukasikia any messages, lakini kuna ujumbe unaweza ukausikia ukasema huu ujumbe sio wa kawaida. Mariam katika maisha yake, Mariam katika usichana wake, Mariam katika imani yake anakutana na malaika, na malaika huyu anamwambia maneno mazito, na hayo maneno ni kwamba Mariamu angechukua mimba na angemzaa mwana aliyeitwa au angeitwa Yesu au Emanueli, Mungu pamoja nasi. Maisha ya Mariamu tunayasikia, tunayafahamu, tunayasoma katika maandiko. Maisha ya msichana ambaye alikuwa hajalala na mwanaume, na kwa hivyo maisha yake katika kujitunza, malaika anamtokea, na katika kumtokea anampa ujumbe ambao uliweza kufanya masikio ya Mariamu yawashe, hata ile brain ambayo inahusika kufanya interpretation ya jumbe zinazotokea kwenye zile five senses, Mariamu ilimpa shida hata ile kuelewa ya kwamba ujumbe huu unamaanisha nini. Maneno yale yaliyokwenda kwenye masikio, yaliyosikika kwenye masikio ya Mariamu yakapelekwa kwenye ubongo uweze kutafasiri. Mariamu alishangazwa. Katika kushangazwa kwa Mariamu, malaika anapigilia ujumbe huo akimwambia, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anaamini neno hili asubuhi ya leo ya kwamba kama kuna maisha, kuna mambo unayoyapitia, unawaza moyoni mwako, unafikiri itakuwaje, tuungane na malaika anayeleta ujumbe huu kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu inawezekana. Sasa tunapozungumza kuruhusu mpango wa Mungu, neno mpango linaweza likachukuliwa synonymously na neno kusudi. Neno kusudi linaweza likazaa neno jingine linaloitwa mapenzi ya Mungu. Maneno haya matatu yanaweza yawe na tofauti, lakini tofauti yake ni ndogo. Mpango, kusudi, mapenzi ya Mungu bado ni utashi wa Mungu unaotoka kwake yeye mwenyewe, unamwelekea mtu mwingine au kitu kingine kiweze kutekeleza Yale ambayo yeye mwenye mpango, yeye mwenye mapenzi, yeye mwenye kusudi litimizwe. Linatimizwa na nani? Linatimizwa na huyu ambaye kusudi, mpango, mapenzi imekusudiwa yaweze kutekelezwa naye. Ndugu yangu, mahali popote unaponisikiliza, kabla hatujaumbwa, kabla hujaumbwa wewe na mimi, Mungu alikuwa na mpango wake katika maisha yetu. Biblia inasema katika Yeremia 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Biblia inatuambia juu ya Yeremia ambaye kabla hajazaliwa, kabla misingi ya dunia, hebu sikia, haijawekwa, lilikuweko kusudi, ulikuweko mpango, yalikuweko mapenzi ya Mungu kwamba yuko mwanadamu anayeitwa Yeremia angetokeza katika miaka hiyo kama nabii aliyebeba kusudi, aliyebeba mpango wa Mungu kwa ajili ya kuzungumza na mataifa. Wewe na mimi hatutofautiani na Yeremia. Tunaweza tukatofautiana kwenye calling, lakini bado mpango wa Mungu unajulikana kabla ya sisi kuja duniani. Natamani umwambie jirani yako, Mungu alikujua kabla hujaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpango wa Mungu maishani mwetu unaweza kuonekana au kutafasiriwa katika lugha tofauti. Tunapozungumza juu ya mpango, kusudi, mapenzi ya Mungu yana lugha tofauti tofauti. Perception inaweza kuwa tofauti, lakini bado ni kusudi lile, bado ni mpango wa Mungu, bado ni mapenzi ya Mungu, hata kama tofauti ya tafasiri na muonekano inaweza ikatofautiana. Natamani kusema hivi, Mariamu katika usichana wake anasikizishwa mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. Anaposikia maneno haya, ndugu yangu, hebu sikia mambo haya. Mara zote, mark this, mara zote kusudi, mpango, mapenzi ya Mungu yanaweza yakaonekana kwa mwanadamu katika hali ambayo ni ya upole. Yako mapenzi ya Mungu ambayo wengine, nimesema katika tafasiri inaweza isionekane kuwa ni mapenzi ya Mungu au mpango wa Mungu, lakini yako mapenzi na mpango wa Mungu unapotufikia au unapotekelezeka, unaweza ukaonekana au likaonekana jambo la kikatili, lakini ndani yake uko mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara zote tunaposikia, tunapokutana na mpango au mapenzi ya Mungu, huwa kunaweza kuwa na furaha au shock. Wakati mwingine kunaweza kuwa na hasira. Emotionally unaweza ukaenda kinyume na ilivyotarajiwa, lakini bado tunapotazama jambo lile ni mpango au kusudi la Mungu. Wako watu katika Biblia tunapowasoma katika kutekeleza makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu, walipita kwenye machozi, walipita kwenye kutokwa na jasho, Walitoili, walilia, lakini kumbe katika kulia kwao ilikuwa ni kutimiza kusudi, mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Mariamu hajakutana na mwanaume, lakini akiwa amechumbiwa, kuna mtu ameshamhakikishia na jamii inajua ya kwamba yeye ndiye mme mtarajiwa, lakini hawajakutana. Lakini ujumbe unakuja kutoka kwa malaika, anamwambia utazaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mwanaume. Sikiliza, Mungu anapokutazama wewe na mimi hapa tulipo leo, kuna kitu anachotaka kupitisha katika maisha yako na maisha yangu. Na hiki kitu ni mpango wake, mapenzi yake, kusudi lake, ambalo anapokutazama kuna namna ambavyo anataka kupitisha. Anataka kupitisha ukiwa wapi? Mungu anapitisha mpango wake mahali popote pale tulipo. Tunaweza tukawa nyumbani, unaweza ukawa hostel, unaweza ukawa kwenye chumba cha mtihani, unaweza ukawa kwenye ibada, unaweza ukawa safarini, ndani ya basi, ndege, treni au pikipiki, vyovyote, kwenye meli, Mungu akatamani apitishe mpango wake. Unaweza ukawa kwenye huo mwili wako ulio nao ambao haujawahi kuteseka na magonjwa. Hear this. Unaweza ukawa kwenye mwili ambao unateseka, unageuziwa syringe, unageuziwa sijui vitu gani kwenye mwili wako, uko kwenye anguish, maumivu. Lakini Mungu katikati ya maumivu hayo unayoyapitia anataka apitishe mapenzi na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mariamu amekutwa hana knowledge ya mahusiano ya kimapenzi, lakini anaambiwa ujumbe huu. Yeye elimu anayoijua, ninangoja mme, ninangoja mwanamume, lakini kuna kitu hiki ambacho kinaenda kutikisa masikio yake. Mariamu anabaki kwenye shock, Mariamu anabaki kwenye mshangao, lakini kwenye huo huo mshangao bado anapewa ujumbe mwingine, aendelee kujua ya kwamba anatakiwa kutimiza kusudi, anatakiwa kutimiza mpango wa Bwana. Anaambiwa lisilowezekana kwako Mariamu, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu linawezekana. Haleluya, haleluya. Sijui kama jirani yako anaelewa jambo hili, lakini Mungu anatamani katika maisha yako Christmas hii tunayoiendea, liko jambo ambalo Mungu katika maisha yako anatamani mapenzi yake, mpango wake, kusudi lake lipite huko kwako. Wakati mwingine akili yako inauliza, litawezekanaje jambo hili hata bajeti hii sina? Litawezekanaje jambo hili hata sponsors sina? Litawezekanaje jambo hili sijawahi kuona mwanaume maishani mwangu ananisemesha? Litawezekanaje jambo hili hata zile lugha za biashara sizielewi? Litawezekanaje jambo hili? Maana Kiingereza kwangu ni shida, Kichina kwangu ni shida, French kwangu ni shida. Sikia, lisilowezekana kwako Mungu anataka apitishe mtaji mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanafunzi sikia, mfanyakazi sikia, mfanya biashara sikia, mwanandoa sikia, kijana sikia. Dunia tulio nayo tunatamani tuitangazie ya kwamba mimi, wewe ulivyo, Mungu anatamani apitishe kusudi lake, mapenzi yake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mapito rahisi, magumu, yako mafumbo, yako mafumbo. Yaani katika mapenzi ya Mungu yanaweza yakapitishwa kwenye eneo la mafumbo. Hauelewi kinachozungumzwa, lakini kumbe ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu limekuja katika hali ya mafumbo. Sikia, katikati ya hayo mafumbo, mapito yetu, mwisho wake Mungu anatamani kupitisha kusudi lake. Hallelujah. Hallelujah. I have got a question for you. Swali langu kwako ni hili. Ulishawahi kujiuliza kuwa katika maisha yako ulio nayo Mungu anatamani apitishe kusudi, mapenzi, mpango wake kwako? Tunaweza tukasahau saa moja iliyopita, lakini nataka kusema kuanzia dakika inayoanza sasa hapo mbele, sikia mtu wa Mungu, Mungu anatamani kupitisha mpango wake kwako, kama Mariamu alivyofika mahali akakubali na akasema, sasa nimegundua kumbe mimi nilivyo hivi, kumbe mimi mwanadamu kama huyu ninaweza nikaruhusu mpango wa Mungu kwa dunia uweze kutimilika. Mariamu alipogundua hilo akasema, mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Neno Bwana kwa Kiingereza ni Lord, Bwana. Wayahudi wasingependa kusikia neno Kristo au Masia, kwa sababu wao walikuwa wanamngojea, na wengine labda tafasiri zingeweza kuwa tofauti, lakini kwa watu wa mataifa, walielewa terminology hii au temu hii ambayo iliweza kutumika. Maana Mariamu alisema Bwana, kwa Kigiriki limetumia neno Krios, ambayo kwa Wayahudi inaenda kutafasiriwa kuleta maana ya Yahwe, ingeweza kueleweka vizuri kuliko kutumia neno Masia ambaye kwao walikuwa wanamsubiria, na saa zingine katika kumsubiri kwao ilikuwa njia tofauti. Sikiliza, katikati ya maneno hayo ambayo malaika ameyapeleka kwa Mariamu, anamwambia Mariamu anafunga safari, anakwenda kwa ndugu yake Elizabeth ambaye alikuwa ni mke wa Zakaria. Katika uzee wao ambao walikuwa wamekata tamaa na kusema haiwezekani kupata watoto, Biblia inatuambia ile visitation yake Mariamu amefika na kupokelewa na Elizabeth. Wakasalimiana, wakati wanakumbatiana, wote walikuwa ni wajawazito. Lakini mtoto wa Elizabeth alikuwa ana umri mkubwa ukilinganisha na umri wa Mariamu. Lakini yule mtoto wa Elizabeth walipokuwa wakisalimiana, mama akasikia katoto kule ndani kakiruka.
Kakiruka, kana saluti, anasema mama, umekutana na mtu wa tofauti aliyebeba kusudi la Bwana. Maana nimeona, nimejua kuna kitu kilichoko huko ndani. Hata kama hapakuwa na mazungumzo ya namna hiyo, Yohana ambaye alikuja kuzaliwa baadaye na Elizabeth, ndipo Biblia inatuambia katoto kaliruka huko ndani, kwa maana ya kwamba alimsaluti Yesu aliyekuwa tumboni bado. Nataka kusema hivi, wako watu wamebeba kusudi la Mungu hapa, inawezekana hatujui, lakini nachotaka kusema, ruhusu maishani mwako, ruhusu karia yako, elimu yako, biashara yako, ubaba wako, umama wako, usichana wako, uweze kuruhusu Mungu wa mbinguni apitishe kusudi lake, mpango wake. Haleluya, haleluya. Mpango wa Mungu unaweza kuwa kwa wahitaji. Mungu anatamani apitishe kusudi lake. Mungu anaweza atamani apitishe kusudi lake kwako wewe lecturer uliyeko mahali hapa na vyuo vingine. Kuna watu ambao wanajiuliza tutapata wapi msaada wa kukutana na lecturer ambaye ni friendly, anaweza akasaidia, anaweza akafanya kile. Wako watu wanatamani wakutane na mtu kama wewe ambaye ni vessel, ambaye ni chano ya Mungu, watu wengine waone kusudi la Mungu kupitia maisha yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sielewi katika maisha yako kama umeruhusu Mungu apite huko ndani, kama Mariamu alivyofika mahali akasema, oh, I surrender, ninanyoosha mikono, mimi ni nani Bwana hata nikuzuilie? Maana nimekwisha kutambua lisilowezekana kwangu, hata mimi ambaye sijakutana na mwanaume kwamba naweza nikazaa mtoto. Acha itendeke hata kwako wewe, unaweza ukapitisha mpango wa Mungu. Krismasi hii tunaposherekea, ruhusu mpango wa Mungu maishani mwako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mariamu alipofika kwa Elizabeth, mama huyu ambaye ni ndugu yake akamwambia, Mariamu, umebarikiwa, you are blessed. Kwa Kigiriki kuna neno wametumia makaria, sijui kama nimelisema vizuri, lakini wameandika hivyo makaria, yani you are happy. Haleluya, una furaha, umebarikiwa. Kwa sababu gani? Baraka anayoiona Elizabeth kwa Mariamu ni kwa sababu imetokana na kitu kinachoitwa ameamini. Ujumbe ulioletwa na malaika akaupokea, akauchukua. Alipouchukua akaamini na kusema na iwe hivyo. Elizabeth anaona kitu cha tofauti kwa huyu Mariamu, anasema umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyebeba mpango, kusudi, mapenzi ya Mungu amebarikiwa. Kuna watu hawajanielewa. Kuna watu hawajanielewa. Kuna watu hawajanisikia. Sijui kama jirani yako ana chati peke yake hapa ibadani, lakini kama anafuatilia neno hili nalolizungumza, mtu yeyote, regardless of your gender, regardless of your age, regardless of your exposure, what I'm saying, mtu yeyote aliyeamini, aliyekubali na akasikia sauti ya Mungu inayomwambia katika wewe Bwana asifiwe. Unakumbuka Petro alivyoambiwa, katika wewe nitalijenga kanisa. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, Mungu anasema na wewe, haijalishi uko katika mazingira gani, lakini wewe kama unaamini Bwana anataka kupitisha mpango wake maishani mwako, umebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Kumbuka, mtu yeyote anayebeba mpango, kusudi, mapenzi ya Mungu, sio muda wote atakuwa na raha, sio muda wote atakuwa na furaha, sio muda wote atakuwa anacheka na kusema hey, nimebeba kusudi la Mungu. Kuna mahali utabeba kusudi la Mungu utakataliwa. Kuna mahali utabeba mpango wa Mungu utachekwa. Kuna mahali utabeba mpango wa Mungu utaonwa kama mtu ambaye ni mshamba wa kutupwa. Lakini hapo hapo ndipo Mungu anataka uendelee kusema, na iwe kwangu hivyo Bwana kama ulivyosema. Haleluya. Kuna mahali utakataa rushwa, utaonwa kama umetoka kwenye space nyingine. Kuna mahali utakataa udhalimu wa ngono, uasherati, utaonwa kama mtu ambaye wewe ni wa dunia ya wapi. Kuna mahali ambapo utakuwa na malezi ya nyumbani kwako, unataka wanao wawe hivi, dunia itakushangaa na kusema no, kumbe ndani yako mzazi, kumbe ndani yako mlezi, kuna mahali unataka upitishe kusudi la Mungu. Huhitaji kuwapendezesha wanadamu. Tembea na kujua ya kwamba umebeba mpango wa Mungu. Una haja ya kumpendezesha kila mmoja katika dunia hii. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusikia vijana wanaosema niko tayari kuruhusu mpango wa Mungu maishani mwangu. Vijana wako wapi? Vijana wako wapi? Hallelujah. God's will, it's costly. Ina gharama. Lakini ukikubali mpango wa Mungu uubebe, wewe umebarikiwa. Umebarikiwa. Kuna mahali Mungu atakusemesha kwa lugha nyepesi. Kuna mahali Mungu atakusemesha kwa lugha ngumu. Kuna mahali Mungu atakusemesha kwa mafumbo, lakini anataka udake hicho anacho kitamani. Wako vijana wengi hapa, asilimia kubwa ni vijana. Wengi wamefika mahali wamevuruga mpango na kusudi la Mungu katika maisha yao kwa njia ya uzembe. They don't want to be hard working. They don't want to really commit themselves katika kila ambacho wanatakiwa wakifanye. Ikifika kwenye kusoma ni mzembe, ikifika kwenye kufanya kazi za nyumbani mzembe, ikifika. Natamani kijana uliyeko mahali hapa, Mungu anatamani apitishe kusudi lako ndani yako. Kuna mambo ambayo Mungu atataka uweze kuyaepuka na kuyafanya, lakini ninachotaka kusema, wako watu wamevuruga mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwa kuachilia maisha yao, wanaishi recklessly, yani wanavyotaka wao. Wengine mmekutana na maisha ya uhuru hapa, hakuna kengere, hakuna mtu anayepita hostel anakagua nani leo yuko kwenye chumba chake, yuko kwenye godoro lake. Kuna mahali pengine mnajua wakubwa na wengine mmepita mahali unakuta watu kuna fence, ulinzi mkali na ukaguzi. Unakuta watu wanatafuta miti na vitu fulani wanaweka kwenye magodoro yao vinavyofanana na mtu amelala mahali pale. Kumbe mtu ameruka fence, ameenda kwa boyfriend wake, ameenda kwa girlfriend wake, Acha nikwambie kijana uliyeko mahali hapa, sikiliza, Mungu anatamani apitishe kusudi lake. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Mariamu alijua ujumbe aliopewa na mtoto ambaye angeweza kumleta kupitia tumbo lake alikuwa si mtoto wa kawaida. Hata wewe umebeba au Mungu anataka apitishe kitu ambacho sio cha kawaida. Na kwa hivyo huwezi ukaishi maisha yoyote unayotaka. Lazima ucomply na standard ya Mungu anayoitaka kama kijana, ili uweze kutembea katika kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa natembea, nafanya mazoezi na familia yangu. Tunatembea, ila toka juzi ni kama siku 4 zimepita, ila toka juzi tuko wawili tu tunafanya mazoezi ya kubaki wawili. Waheshimiwa wameenda kuwaona wazee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko wawili tu huko ndani, uko wapi? Niko jikoni, na wewe uko wapi? Bwana asifiwe. Sasa kabla hawajasafiri tukafanya mazoezi, tukapita, tukatokea hapo hall 3, tukatembea, tumekaribia ile main road ndani ya chuo, tukaendelea mpaka tukafika survey, tukarudi. Wakati tunarudi giza limeingia. Kuna kanjia fulani kakukatiza kwenda kukamata hall 3. Kama hall 3 hauijui, uliza jirani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Giza limeingia. Mama ameshikilia mtoto mwingine na mimi tulikuwa tumetangulia na Mheshimiwa Elia, tuko hapo mbele. Mbele tukaona kama visiki au mawe makubwa yako na Elia yeye kumbe baadaye alikuja kusema alitamani aokote hata jiwe ajaribu kurusha. Sasa tumesogea, tunajua tu ni vitu fulani. Kumbe kuna wanadamu, wanafunzi, wasomi wanaochukua degree zao wamekaa kwenye tuvichaka mahali pale. Kilichotustua, mmoja akapress simu yake ndo tukaona mwanga. Kuangalia vizuri, mvulana na msichana wamekaa mahali ambapo hapaonekani. Elia akasema, oh daddy, unajua nilikuwa nataka niokote jiwe nirushe mahali pale. Hivi kama ni discussion ya assignment ambayo mlipewa na lecturer, inaweza ikafanyikia gizani mahali pale? Imagine kama tungerusha jiwe tunataka kutestia hivi ni kitu gani kile. Sijui tungepelekwa kituo cha polisi hapa chuo kikuu, sijui ingekuwaje. Lakini what I'm saying, wale ni vijana wenzenu. Labda inawezekana mmoja yuko humo au wote, mimi sielewi. Lakini ninachotaka kusema, umebeba kusudi la Mungu. Kama hujaweza kutambua, unaweza ukalivuruga kusudi la Mungu kwa kufanya mambo yoyote yale. Kuna watu tunatamani tunapowaona muondoke na GPA za nguvu, lakini bila kugundua mnaweza mvuruge kusudi la Mungu na msifanikiwe. Lakini Mungu anataka apitishe kusudi lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sikiliza, ili upitishe kusudi la Mungu, upitishe kusudi la Mungu. Nataka kusema mambo haya kwa ufupi sana. Ili kusudi la Mungu lipite kwako, jambo la kwanza, uamini Mungu. Uamini Mungu. Trust in God. Amini Mungu. Abraham, Mungu akiwa anataka kupitisha mpango na kusudi lake, akaambiwa ya kwamba wewe na mkeo Sara ambaye ni mzee mtazaa mwana.
Abrahamu akaamini, ingawa kulikuwa na vitu vilipita mahali pale. Kusudi la Mungu halipimwi kwa muda. Yeye Mungu akishasema atatimiza. Sema amen. Amen. Kusudi la Mungu linaweza likapimwa kwenye mapito mbalimbali. Kuna mahali litapimwa kwa kabila lako, kuna mahali litapimwa kwa elimu yako, kuna mahali litapimwa kwa morphology yako, kuna mahali litapimwa kwa exposure yako, kuna mahali litapimwa kwa uchumi wako, kuna mahali litapimwa kwa namna unavyojua Kiingereza au sijui vitu gani. Acha wakupime, acha wajiridhishe na mambo yao, lakini lazima wewe ukialaini kwa Roho Mtakatifu, Bwana atapitisha alichokikusudia. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wafanyabiashara hapa wananiambia, wewe mchungaji, wewe itakuwaje? Kuna watu wanataka kuajiriwa mahali hapa, wanasema itakuwaje? Ajira zitakuwepo ila ni chache. Bwana asifiwe. Sio nyingi, lakini hizo ajira zinakuhusu. Lakini sikia, kusudi la Mungu gani? Biashara yako hujali lugha ya biashara, hujui customer care, haujui masomo. Tunapokuambia somo kwa bidii, unategea, unataka kucopy and paste assignment za wengine, halafu utakapoingia kwenye mtihani uanze kusema sijui mambo yametokea namna gani. Kijana, baba, mama, unapoamini Mungu lazima ukubali kuna mapito, mchakato huko ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mnong'oneze jirani yako, mwambie nilikuwa sina mpango wa kuja ibadani leo, lakini kumbe hii message ilikuwa ya kwangu. Talk to somebody. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uliyeko hapa hospitalini, mifupa inakuuma, kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma, miguu inakuuma, nyama. Oh, unajiuliza ni ugonjwa uko sehemu gani? Nataka kusema katikati ya maumivu hayo liko kusudi la Mungu analotaka kupitisha. Nataka kusema hapo hapo hospitalini, hapo hapo gerezani, hapo hapo ofisini, hapo kwenye hiyo basi na hiyo safari ulio nayo, Bwana anataka kupitisha kusudi lake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie tena jirani yako, jirani, huwa sishangai ibadani, lakini leo imetokea. Haleluya. Amini Mungu. Jambo la pili, uwe mtii. Uwe mtii. Mariamu alitii neno alilolisikia kutoka kwa malaika, akasema, Bwana umesema, mimi ni nani hata nipinge neno lako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu linapokuja kwako, God wants you to obey. Anataka uwe obedient katika kile anachotaka kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshindwa kuobey sauti au kusudi la Mungu, kawaulize yaliyowapata. Paulo akiwa na wafungwa wanaelekea Rumi, Safari ile Mungu alitaka ajidhihirishe. Paulo akawaambia, wewe akida, nisikilize, yatupasa tubaki hapa Krete ili upepo wa mbisho upite. Yule akida akasikiliza maneno ya nahodha na wale watu wengine, akasema no, huwezi ukamsikiliza mfungwa wewe si ni nahodha, hebu twende. Wakang'oa nanga wakaenda. Yaliyowapata, ashukuriwe Mungu ambaye alikuwa na kusudi na Paulo afike Rumi. Akawambia, oh, hatakufa mtu, hatakufa mtu. Alikuweko mtu aliyebeba mapenzi, kusudi, mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukaokoa familia yako, ndoa yako, ofisi yako, biashara yako, taasisi, kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Paulo walipong'oa nanga akasema sawa, yumo rohoni anapelekwa. Tunasema sikiliza, nimekwambia hakuna atakaye poteza hata unywele. Imefika mahali, ndio maana nimekwambia kusudi la Mungu halitakuja tu, yani ukiwa kwenye comfort zone yako unasema mambo yote yatakwenda hivyo mpaka mwisho. There are times you're gonna suffer. There are times you will cry. There are times you will lose. There are times anguish utakuwa nayo, lakini ndani yako utasema kama Stefano, jiwe linaangukia huku, anasema mfupa nahisi umeenda huo. Hajatulia, ngoma nyingine imeangukia kichwani. Hajakaa sawa, nyingine imetua tumboni. Lakini jamaa amebeba kusudi la Mungu, anataka akamilishe vizuri, na mpaka mimi, wewe na dunia ya leo ijue Stefano katika kukamilisha safari yake, alipopigwa akaanguka akiwa chini mahali pale, akaona mbingu zimefunguka. Haleluya, haleluya! Mpango wa Mungu hautakuwa lele mama au hautakuwa smooth muda wote. Kuna mahali utakuhitaji machozi ya kutoke. Oh, ufanye hiki na kile, lakini kumbe bado umebeba mpango wa Mungu. Uwe mtii. Paulo kutii kwake walipona hawa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wameharibu ndoa kwa sababu ya kutokutii? Uliambiwa usiende pale, usiende kwenye ile klabu, usiende mahali pale, usiende. Juzi nilikuwa namsikia mtu mmoja alikuwa initiated kwenye ushirikina akiwa msichana mdogo. Kadri anavyokuwa akimtazama mtu machoni, mwanaume hasa, ndivyo atakavyolegea na kuanza kumsemesha na kutaka kwenda kinyume na ndoa yake. Nini kilichotokea huyu mtu? Kadri anavyoendelea kukua, wanampa na mark, wanamwekea huko kuzimu, wanaweka mark. Anaweza akapaa akaenda mahali, anatafuta watu wenye pesa, wasomi, anatafuta watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanatafutwa. Huyu mtu akasema hivi, kama ni tajiri akijiingiza kwa huyu mtu, ile mara moja utajiri wake unaanza kuporomoka. Kama ni mtu ana cheo, akijiingiza huko mara moja tayari anaweza kawa fired. Nilitaka kuzungumza ile lugha ya uongo, within no time. Hakuna within no time, hata sekunde nayo ni time, si ndio? Bwana, dakika sufuri niko hapo, alafu mtu anatumia dakika 20. Hiyo ni dakika sufuri. Within no time I will be there. Dakika chache au muda mfupi amekwenda akasema, Watumishi wa Mungu, uwe mwanamume wa namna gani wako, ana nguvu hiyo. Maana alisema watumishi wa Mungu genuine, anasema alikuwa hawezi. Watumishi feki mara moja wanakwenda. Sikiliza, tunapozungumza kusudi la Mungu, kuna mahali lina gharama, litakuhitaji namna ya kujitoa kipekee na utii wa namna ya kipekee. Ninapomaliza mambo mawili ya mwisho, jambo jingine, wakati mwingine katika kubeba kusudi la Mungu, katika kutimiza au kuruhusu kusudi la Mungu, wakati mwingine husisha watu waliobeba kusudi la Mungu. Watu wengine wako wengi waliobeba kusudi la Mungu au mpango wa Mungu. Kuna watu hawajabeba mpango wa Mungu, tunao makanisani. Kuna watu they are against na mpango wa Mungu. Sasa nenda kwa mtu huyo, utake ushauri, uulize ushauri, uombe msaada. Sikiza utakavyotolewa nduki, sikiza utakavyokuwa criticized, mpaka ujione hivi mimi kweli ni mwanadamu. Acha nikwambie, unaweza ukataka ushauri ambao Mungu anataka apitishe kitu, lakini umeenda to the wrong person, mtu ambaye hajabeba kusudi la Mungu. Mpango huo wa Mungu unaweza ukafishwa, ukawa suppressed, ukakanyaga kanyagwa huko. Sikiliza, uwe na hekima, uwe na discernment, nani umuhusishe mambo yanayouhusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Hivi unamuonaje huyu mwana? Amekusumbua mara ya kwanza tu, huyo ni mwanaume. Hebu achana na huyo. Anayekwambia achana na huyo anatafuta namna ya kurudi alikoharibu, au anatafuta njia ya kuweza kutengeneza. Hebu sikia, hebu sikia, sio muda wote. Mariamu alipobeba kusudi la Mungu, alienda to the right person. Alienda kwa Elizabeth alipokuwa akimsalimia. In fact, wanatheologia wanasema she went to confirm what she was carrying, what she had. She went to confirm. Kwa hivyo safari yake ilikuwa ni ya confirmation. Alipofika akaambiwa you are blessed. Sema hicho kitoto ulichokibeba sio cha kawaida, maana hata huyu wa kwangu amesaluti. Mariamu akasema, Baba, wamruhusu mtumishi wako, acha nilee ili huu muujiza ulioweka ndani. Kwa hivyo alikula kwa nidhamu, alitembea kwa nidhamu, aliishi kwa nidhamu, aliongea kwa nidhamu, kwa sababu alikuwa amebeba ufalme ndani yake. Sema amen. Mtu wa Mungu, ukiwa umebeba kusudi la Mungu, tembea kwa nidhamu. Ukiwa umebeba mpango wa Mungu, ishi kwa nidhamu. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ishi kwa nidhamu, maana wewe sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Wewe unajionaona tu saa hizi na GPA yako unaanza hivi kweli nitatoboa? Hivi kweli itakuwaje? Hivi kweli nitakuwa huyu? Hivi kweli itakuwa? Acha nikwambie, itakuwa kwa sababu liko kusudi. Kuna mtu hajanisikia. Itakuwa kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. La mwisho, fanya maamuzi kulingana na vitu vitakavyoinua kusudi la Mungu. Fanya maamuzi kulingana na vitu vitakavyoinua kusudi la Mungu. Kwenye ile Waibrania tumesoma Kuna mapenzi ya Mungu, namna ambavyo maamuzi na namna ya kuzingatia utaisoma kwa wakati wako, lakini nataka kusema huwezi ukafanya maamuzi anyhowly. Lazima uangalie maamuzi haya yamebeba kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuwashangae pamoja hawa vijana waliokuwa wamekaa porini, kwenye pori la nyasi na maua, wamejificha huko. Hivi mnajua UDSM tumetangaziwa kuna chatu, tuwe makini. Guys, mnajua tumetangaziwa kwamba kuna chatu anaonekana onekana. Hivi kweli wakimezwa watasema ni shetani? Tunatarajia mahusiano yako yawe peupe. Njoo pale kanisani, kaeni, hata tuwe tunaombea Bwana, fanya hawa watu wanapoongea uwatendee, hata kachai tunaweza tukakuletea. We unaenda kutongoza mtu barabarani, porini, eti unatafuta. Huo sio uchumba, huo sio urafiki, ni kumalizana, ni kuharibiana mapenzi na makusudi ya Mungu aliyobeba mtu mwingine. Sikia, mtu yeyote anaweza akatumiwa na shetani, haijalishi ana PhD 7, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni mzoefu wa CCT, haijalishi ni mzoefu wa siasa, anaweza akatumiwa na shetani kuharibu kusudi la Bwana. Vijana, acha kukimbia kimbia kwenye vyumba vya watu. Wanaume, wewe msichana, unaenda kufanya nini kwenye hivyo vyumba? We eti nilienda kumsaidia kutandika kitanda. I wish ningepata viboko 30. Ukipata watu wa namna hii, unatandika kwanza, halafu ndo nabandika mikono. Baba, kwa starehe kabisa. Sasa baba, ile calories niliyotumia kuchapa huyu mtu, sasa na wewe shughulika vya rohoni, mimi nimeshughulikia vya mwilini. Ila kumbuka, mtu aliyefungwa rohoni huwezi ukashughulika naye kwa mwili. Ingawaje Biblia inatuambia usimnyime mtoto mapigo. Kuna mahali, kuna connection pia, kuna viadhabu vinasaidia. Biblia inasema hata wale wanaofanya ovyo ovyo huko kanisa tuwatenge, wajue ya kwamba kumbe. Simama tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, young people, listen to me. Listen to me. If God is your partner, make your plans big. Hakuna kijana aliyenisikia. Kama Mungu ni mdau wako, yuko na wewe, mnashirikiana, liko kusudi la Mungu anataka kupitisha kwako. Mtu mmoja alisema hivyo kwamba if God is your partner, make your plans big. Vijana, akina baba na akina mama, kila mmoja, ebu kusudi la Mungu alilokusudia, acha Mungu ajitukuze kwa namna ya kipekee. Namaliza kwa kusema a life of purpose can only be fulfilled when we put God first and make him the center of our lives. Huwezi ukasurvive nje ya Mungu, hutaweza kuruhusu kusudi la Mungu. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako kila moja. Ukiwa umenyanyua mikono yako, sema maneno haya: E Bwana Yesu, neno lako limekuja kwa ajili yangu. Natamani mapenzi yako, mpango wako, kusudi lako lipite juu yangu, pite ndani yangu. Lakini Mungu unanijua maisha yangu. Kuna mahali nimekuwa mtu wa mashaka, nimekutenda dhambi.
Nimekuwa sio mtii, nimeshirikisha mambo yangu watu wasiofaa. Bwana Yesu, natubu, nisamehe, nitakase kwa damu yako. E Bwana, karibu ndani yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Kusudi lako kwa ajili ya nchi yangu, kusudi lako kwa ajili ya familia yangu, kusudi lako kwa ajili ya uchumi wangu, kusudi lako kwa ajili ya uzao wangu, E Bwana, tenda na kuruhusu karibu ndani yangu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Baba, niko hapa, karibu, pita, tembea, simama, sema nami katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu ishie milele, Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu ninauliza neema yako, ninauliza uweza wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inenayo mema. Roho Mtakatifu, tembea kwa baba huyo, tembea kwa mama huyo, tembea kwa mwanafunzi huyo, tembea kwa mfanyakazi huyo, tembea kwa mwajiriwa huyo, tembea kwa mjamzito huyo, tembea kwa walio wenye mahusiano, kwa jina la Yesu. Mfanya biashara huyo, kwa jina la Yesu. Mapenzi yako, kusudi lako, maisha ya huyo mtu, e Bwana, jitukuze na kuonekana juu yake. Kuna mahali anapita pagumu, anadhani umemwacha. E Bwana, simama pamoja naye, sema naye, e Bwana, jitukuze juu yake. Ninatuma na kuliachilia neno la uweza la kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weza na mamlaka ya jina la Yesu. Na huyu ambaye ufahamu wake umefungwa na mapepo, majini, mizimu, wewe roho wa uchawi, mapepo, majini, toka kwa huyu mtu. Mwachie huyu baba, mwachie huyu mama, mwachie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Masomo yake hafanyi vizuri kwa sababu wewe adui umekamata. I declare and decree the power of God, let it consume you in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kutana na mfanyabiashara huyo, kutana na mfanyakazi huyo, kutana na mwanandoa huyo, kutana na mwanafunzi huyo, kutana na mzazi huyo kwa jina la Yesu. Kutana na mwanasiasa huyo kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye mkuu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu uliye hai. Yes Lord. Damu ya Yesu, pita kwenye hiyo roho ya udhaifu. Pita kwenye hiyo roho ya udhaifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa sema amen. Amen, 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 amen.